Vipi mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, hakika la mgambo limelia hapa Maruhubi. Tupo katika ukumbi wa mikutano wa Maruhubi na lengo la kuweko hapa ni mkutano wa mrejesho wa maoni ya mfumo wa chakula na kujenga mifumo endelevu ambao umeandaliwa na GAIN. Na washiriki wa leo ni taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo si za kiserikali. Mgeni rasmi kwa siku ya leo ni Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Dr. Sudi Nahoda Hassan. Utakuwa nami Sasha Harris, nikusihi tu uungane nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua mengi yanayoendelea katika mkutano huu.
Nakumbuka tarehe 5 tarehe 6 mwezi Julai tulikuwa pamoja, na inaonyesha namna gani umelichukulia hili jambo la mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula unagusa maisha yote ya binadamu, sio kwenye kula tu, kwenye elimu, uchumi, mazingira yake, afya. Kwa hiyo popote pale ambapo tutapojigusa ni mfumo wa chakula, na kama hii mifumo ya chakula haipo vizuri, ina maana matatizo yake yote yataelekea sehemu zote hizi ambazo zinamgusa binadamu. Niseme tena asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli umekuwa ni mfano na kinara katika kuchampion swala la mabadiliko ya mifumo ya chakula katika taifa letu. Na tunavyoiona ni kwamba yakitokea kwa mfano upande wa Zanzibar na bara vile vile yatatokea, kwa sababu wote tunategemeana katika hii mifumo ya chakula. Mmoja atazalisha, mwingine atanunua. Kwa hiyo wote tutategemeana katika kupata faida katika huu mfumo. Niseme tena asante, asante sana.
Kama tunavyofahamu kwamba chakula ndiyo maisha ya mwanadamu na ndiyo tegemeo letu katika kutoa nguvu kazi ya nchi hii. Hivyo mifumo yetu ya chakula ni muhimu sana, tukaimarisha na tupate chakula cha kutosha na chenye kukidhi matakwa ya kilishe. Mfumo huu wa chakula ni kama itakavyofafanuliwa na wataalamu, inajumuisha tangu uzalishaji, uhifadhi, usambazaji na ulaji wa chakula. Mkutano huu umekusanya wadau kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zisizo serikali. Kutokana na hali hii, mfumo wa chakula hapa Zanzibar bado unakabiliwa na changamoto nyingi sana katika utekelezaji wake. Tunategemea kwamba wadau nyote mtajadiliana namna bora ya kuweza kuimarisha mifumo yetu ya chakula katika mkutano huu wa leo. Ndugu wadau nyote, kama tunavyofahamu kuwa mwezi wa Julai mwaka huu kumefanyika majadiliano yanayohusiana na mfumo wa chakula. Majadiliano, mapendekezo yote yamewasilishwa kwa pamoja katika mkutano wa Umoja wa Mataifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mapendekezo yanayotokana na majadiliano hayo yameandikwa katika ripoti ya pamoja ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hivyo itakavyofafanuliwa hapo baadaye, lengo kuu la mkutano huu ni kujadiliana jinsi ya kuandaa mpango wa kazi wa shughuli hizi ambayo itatekelezwa katika kuboresha mifumo ya chakula. Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na Shirika la Kimaendeleo la GAIN kwa walioweza kuwezesha kuandaa na kujadili kwa kina mfumo wa chakula kwa Zanzibar. Tunashukuru sana FAO na GAIN kwa kuwezesha kufanyika mkutano huu wa leo. Kwa hayo machache, napenda kumalizia taarifa hii kwa kuwashukuru wote na kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa hivyo nasema kwamba mafunzo haya tumeyafungua rasmi.
Kwa hivyo siku ya leo tutaitumia kama mrejesho wa yale ambayo tulikusanya maoni ya Tanzania nzima, tukaandaa Zile commitment ambazo tuliziwasilisha New York kwenye ile UN Food System Summit iliyofanyika tarehe 23 Septemba, na sisi kama nchi tukasema ni vipaumbele gani tumeandaa. Kwa hiyo lengo la kwanza ni hilo, kuwapa mrejesho huo. Lakini la pili, kuanzia hapo sasa tunaendaje? Tukishatoa commitment ndio tunaisha? Hapana. Tunaendaje sasa ili kujenga mifumo endelevu na mpango plan action ambayo ni sustainable ya mifumo ya chakula.
Kupitia mkutano huu nimeweza kupata fursa angalau kutoa mchango wa mawazo kama wadau wanaosaidia katika kuongeza wazalishaji wa chakula. Kwa hiyo masuala yanayoonekana ni namna gani ya kupunguza athari zinazotokana na mifumo ya chakula kuanzia uzalishaji mpaka matumizi. Sasa tukilenga katika miaka hiyo 2030. Kwa hiyo nipongeze wadau walioandaa kongamano hili, lakini pia nipongeze wizara kwamba inaona namna gani ya kuthamini maisha ya binadamu, lakini pia kuthamini nini afya ya mwananchi, kuwa na malengo ya muda mrefu wakiungana na wadau wa kimataifa. Sasa kama Zanzibar tunapofikiri muda huu wa kufikia 2030 katika mifumo ya chakula, nimeona ni vizuri tuwe na utaratibu wetu kwa kuzingatia mazingira tulionayo. Moja, matumizi ya chakula, lakini pili, uzalishaji wa chakula katika swala zima la uhakika wa chakula.
Tumefarajika kupata fursa hii kwa sababu sisi kama wadau ambao tunatakiwa kufanya kazi ya kufanikisha jambo hili tumefarajika na hilo, lakini tunapata kujifunza mambo mengi sana ambayo tutaweza kuyaingiza katika mipango na program zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Kimsingi ni kwamba lengo hapa ni kuhakikisha mifumo ya chakula inaimarika. Tukisema mifumo ya chakula ni kuanzia kwenye uzalishaji, usarifu, masoko na kuhakikisha kwamba kila mtu aliyepo katika mnyororo wa thamani anafaidika aidha kiafya, aidha kijamii au kiuchumi kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama wadau tumejifunza mengi na tutaweza kutumia hizi learning tulizozipata hapa kuzi-inject kwa wadau wetu ambao ni wakulima wa mazao, wakulima wa mwani pamoja na wavuvi, tuweze kufikia lengo au malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2020 2030.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, hakika hakuna lenye mwanzo na likakosa mwisho wake. Na hapa ndio mwisho wa mkutano huu wa leo ambao umefanyika hapa Maruhubi. Imani yangu umepata kujua mengi kuhusiana na mrejesho wa maoni yaliyokusanywa mwezi wa 7 na maendeleo haya yanatarajiwa kupatikana 2030. Ulikuwa nami Sasha Harris. Nikusihi tu usiache kuangalia chaneli yetu ya Sajuki Mazingira TV ili kupata mengi mengi zaidi ambayo tunakuwa tunakuandalia. Nikutakie siku njema.